Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deogratias George. Mimi ni shemasi katika kanisa hili la mahali pamoja la Canaan Christian Worship Center, na siku hii ya leo nilikuwa katika zamu ya kuweza kuongoza maombi, na maombi kama tuliokuwa tukiongoza kama yanavyokuwa yanajielezea kwamba kuwarudisha nyuma adui zetu. Hakika hii ilikuwa ni maombi ya vita vya kiroho. Tunamshukuru Mungu tumefanya maombi hayo na tumemaliza katika hali ya ushindi. Haya maombi tulioanza kuyafanya siku hii ya leo, lengo letu ni kuweza kurudisha nyuma adui wote ambao walikuwa wakiweza kuleta upinzani katika maisha yetu. Tunapozungumzia maisha yetu, maana yake ni uwanda mkubwa, tukijumlisha kazi zetu, biashara zetu na kila kitu. Kama tunavyofahamu ya kwamba maisha ya mwanadamu huwa yanaanzia ndani ya mwanadamu, na kama maisha ya mwanadamu yanaanzia ndani ya mwanadamu, maana yake pia vita nyingine huwa inaanzia ndani ya mwanadamu, ambapo yule mwovu Ibilisi, tunapozungumzia ulimwengu wa roho huu, tunazungumzia ni ulimwengu ambao hauwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini matokeo tunaona katika ulimwengu huu wa nyama. Kwa hiyo maombi haya tuliyoyafanya siku hii ya leo, tunaamini ya kwamba Mungu ameenda kufanya vitu vya tofauti. Tutaona mabadiliko, lakini pia tutaona ushindi katika kazi zetu, tutaona ushindi katika biashara zetu. Katika maombi haya tumeona ushuhuda wa mama mmoja ambaye kulikuwa kuna changamoto katika biashara zake. Watu usiku walikuwa na uwezo wa kuja na kuleta vitu vya ajabu, mfano mapembe. Wanaleta vitu mapembe, ndani yake kulikuwa kuna kinyesi, ambapo ukiangalia hii ni ishara mbaya sana katika biashara. Sasa bila kufanya maombi, biashara zetu zinaweza zikapigwa. Lakini kabla ya biashara zetu kupigwa, imebidi tumpige yule anayepiga biashara zetu. Kabla ya ndoa zetu kupigwa, tumempiga yule anayepiga ndoa zetu. Na kabla watoto wetu hajapigwa, tumempiga yule anayeweza kupiga watoto wetu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, neema ya Kristo izidi kuwaongoza. Lakini niwaombe tu msisahau kusubscribe, lakini na kushare maombi haya. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.